Kufaulu kwa uhakika hudhihiri wakati roho ya mwanadamu inapotoka hapa duniani. Pale inapotoka ndiyo sasa hapa hudhihiri, kuanzia wakati wa maisha ya kaburini, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alqabru awwalu manzilin min manazili al-akhirah, kaburi ndio first stage ya kwanza katika stage za akhira. Fa in naja sahibuhu fama ba'dahu aisar, akiokoka mtu na zinganga za kaburi, yaliyoko baada yake ni mapesi sana. Wa illa fama ba'dahu ahwa, fama ba'dahu ashad, ikiwa hutookoka na zinganga za kaburi, yaliyoko baada yake mazito zaidi. Mwenyezi Mungu atuepushe na adhabu ya kaburi. Na ndio tukaona tumewekewa kila kwenye swala tuseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannama wa min adhabi alqabr. Kila swala mambo matano tuilinda nayo. Moja ni adhabu ya kaburi, kwa sababu mwanadamu akishakutoka roho, wakati yeye atoka roho huwa ayaona. Kuna watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwapa uwezo wa kuelezea yale anayoyaona, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun. Yakiwa mazuri akasema naona sehemu yangu ya peponi, na wengine wanaona zinganga, na wengine hawawezi kuona. Lakini kama alivyotuambia bwana mmoja akiitwa Yahya bin Muadh, asema mwanadamu wakati anapotoka roho huwa anawatolea mawaidha familia yake, akiwaambia ya auladi ya abnai ya ahibai la talabanna bikum dunya kama laibat bina. Huwasia sasa, dunia isiwachezee kama ilivyotuchezea sisi, kwa sababu laqad kunta fi ghaflatin fabasaruka alyawma hadid, ulikuwa ghafla wewe, ulikuwa huifanya huyaamini ueleze wao. Kwa hiyo leo jicho lako laona vizuri. Lilipokuwa duniani lilikuwa likikudanganya, lilikuwa likiona vitu ni muhimu na si muhimu, lilikiona vitu ni vitamu na si vitamu, likiona vitu ni pambo na si pambo. Lakini sasa hivi sasa waona hakika ya ile swala ulikuwa ukiswali, ile Qur'ani ulikuwa ukisoma, yale maneno tamu ulikuwa ukiyazungumza, na kadhalika wa bilaks, ule urongo ulikuwa ukizungumzia, waona natija yake. Fabasaruka alyawma hadid, laona vizuri sana. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuelezea, atuambia kwamba watu watakuwa aina mbili. Kuna mmoja kwa yale mazuri aliyokuwa yakiyatenda atakuwa akisema ha umqra'u kitabia inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Takapokuwa wao ni wenye kupewa kitabu sasa, kila mmoja asome kile alokiandika, sio aloandikiwa, tulokiandika sisi wenyewe, twaandika sisi wenyewe kwa matendo yetu. Sema mimi nilikuwa na hakika kwamba mimi nitapambana na hii hisabu, nitapambana na hii natija ya hisabu ambayo kwamba mimi nilikuwa nikiifanya. Lakini yule mwingine atakuwa kusema ya laitani lam uta kitabia, natamani kama sikupewa kamwe. Haiwezekani, hata ukatamani haiwezi, lazima upewe. Kwa hiyo ni kujiandalia, naandika nini, ni kujiandalia, najaza nini, kwa sababu ukiandikacho utakisoma, ukiandikacho utakisoma, ujue kusoma uwe hujui, utajulishwa kusoma.